Ndani ya papiki. Nikastopisha watu kwa muda kwanza, hamna mtu kuongea, hamna mtu kucheka. Nimepigwa na kitu kizito nikajua nitakuwa chizi. Si unajua nimechanganyikiwa sana. Maana ile ni kubwa sana kwangu mimi, yani kubwa.
Simba la Simba.
Nilikuwa naonaga wana comment wa wenzangu. Tukasema mimi mganga sionekani, mbona sipigi comment zozote kwangu haziji za watu wakubwa. Vitu kama vile unajua ukiwa una commentiwa na wewe unapata hope, unaona kitu ninachokifanya kweli pambe. Sasa nilivyoiona kwanza, niliiona kuna siku kacheka masaa 11 kwa amepita, mimi nimechelewa kuiona ile alocheka. Nikaja kuiona too late, lakini kaambia tajiri kacheka. Mimi mwenyewe hapo nikacheka nikafurahi kishenzi. Sasa ile tajiri kacheka nikajua imeisha bwana. Tajiri kaendelea kucomment, mimi nani jamani?
Na nakwambia kabisa ni shabiki yako.
Aya we, mimi ni shabiki wa tajiri, shabiki wa msanii mkubwa kabisa Tanzania hii.
Na tajiri ni shabiki yako.
Alafu mimi anakwambia mimi ni shabiki yake. Mimi ni nani niache kufurahi? Kanifanyia tukio kubwa. Yaani kiasi kwamba sina la kufanya. Ila furaha yangu ilikuwa ni kubwa kuliko kawaida. Yaani na hapa unavyoniona nina furaha kubwa kuliko kawaida. Na jambo kidogo nalifanya zito zito kwa ajili ya zile comments.
Hatari, comment zinafanyiwa jambo.
Linafanywa jambo na hivyo unavyoona kuna vijola vingi tu vinakuja kwa ajili ya hizo comments. Sijui umenielewa?
Kuna dada nimemkuta nje, kuna dada bwana anakuja, akaambia, ah, wewe ndo mtu wa vijola?
Kakuona na lile begi.
Wewe ndo mtu wa
Tuna jambo zito jamani. Hili swala kubwa mimi nilikopo naonaga kwa wenzangu, kwa hiyo lilipokuja kwangu mimi nikaona kumbe hili swala kubwa kiasi hiki, nilitetemeka. Yaani kiukweli nimefurahi kuliko kawaida, sina cha kuongea kikubwa sana. Yaani yule ni mtu na nusu. Ukiona msanii mkubwa mpaka anakuja kukukomentia vile, ana kinyongo.
Diamond ni mtu.
Yaani ni mtu na nusu. Yaani watu kama wale wauaga hawana kinyongo. Umenielewa? Yule ana kinyongo, kaitoa kweli kutoka moyoni. Mimi nina nini cha kusema nisifiwe na yule? Mimi maskini tu, sina chochote zaidi ya ili jina dogo nilobarikiwa. Yeye ana jina kubwa, anajulikana dunia nzima. Anakuja kunikomentia mimi pale. Alafu anasema mimi ni shabiki yake. Wakati mimi ni shabiki yake muda mrefu. Wakati huo mimi anijui. Alafu pale pale naona wifi yangu pale Zuhura na yeye kajibu.
Kaja. Nilitaka tuhamie huko bwana. Kwenye ile comment kwanza ya Diamond, tukianzia ya Diamond, pale kuna ujumbe kwamba Zuchu akinikorofisha tu nakimbilia huko kwamba hajafunike vitu. Tuanzie ile comment kwanza ya Diamond kukimbilia kuja kwako kwamba Zuchu akimkorofisha aje huku kilinge kihusike.
Okay. Pale kaongea tu, lakini hivyo vitu si unajua kama vipo, lakini mimi na imani Zuchu hawezi kumkorofisha Diamond. Kwa sababu Zuchu anampenda yule kufa, kapigana vita vingi. Leo hii anaanzaje kumkorofisha? Sijui umenielewa? Pale kaongea kwa sababu yeye mwenyewe anapendeka. Yaani Diamond yeye mwenyewe pia anampenda yule mtu. Kwa hiyo lazima aongee vitu kama vile. Unajua mtu kwenye kupendwa mambo yanakopa vitu vipo vingi, mambo yako mengi. Kwa hiyo zile ni kauli za mahaba tu, lakini na imani hawezi kumkorofisha.
Ukihamia kwa Zuchu bwana anasema isije ikawa mshani chezesha siku.
Hapana, mimi napenda kuongea kwanza na wifi yangu. Mimi namuita wifi sasa hivi. Sijui umenielewa, kwa sababu ile comment kai comment kishabiki, kasema ni shabiki yake, lakini pia kanipa heshima, kaniita dada Lulu. Umenielewa? Hakuniita Lulu White, kaniita dada Lulu.
Dada Lulu kakuheshimu.
Kwa hiyo na mimi naikubali kwa sababu kaniheshimisha, na mimi Zuchu namuita wifi yangu. Kwanza wifi yangu kapendeka kuliko kawaida. Mpaka ukiona mwanaume anakukomentia vile, ukiona mwanaume mpaka anakomenti vile, au mwanaume anatoka anaenda kukuroga, ujue wewe unapendwa. Umenielewa? Kwa hiyo yeye anatakiwa azidishe mahaba, aongeze mapenzi. Hawezi kurogwa hata siku moja. Japo wifi yake ndo kama hivyo, uganga ninao na ninatamba nao. Kwenye kipengele hicho ndugu yangu, sijui unanielewa mambo ya kupuliza, mambo ya kuroga. Yaani mimi nanyoka, afu dawa zangu nimepewa mkono wa dawa na Mungu. Yaani dawa zangu zinanyoka hivi. Sina masiala. Kwa hiyo namuomba tu wampende, waendelee kupendana, wavumiliane, kwa sababu wote vijana, vita ni vingi. Huyu anapendwa na watu, huyu anapendwa na watu. Umenielewa? Kwa hiyo vita vinakuwa ni vingi na maadui ni wengi. Huyu ana nyota kali, huyu ana nyota kali, afu huyu anapendwa, huyu anapendwa. Maadui lazima wanakuwa hivi. Kwa hiyo ile mifaraka inakuwa inapigwa sana. Lakini kwa sababu kuna mapenzi inakuwa inaishia juu kwa juu. Mimi naomba tu azidishe mahaba, azidishe mapenzi. Mume anaye, mume anatamba naye, mume analuka naye, anapaa naye, mume anakaa naye, anasimama naye. Wewe uogopi?
Lazima uogope.
Wewe nani upinge? Wewe nani usonye? Unasonya una nini?
Kumbe ingetokea Diamond angekuja kweli kumroga Zuchu, kwa maana yake ingekuwa Zuchu anapendwa kweli.
Anapendwa kweli. Anapendwa kweli. Yaani ukiona mpaka mwanaume anatoka na white 1 2 3 anaenda kwa mganga. Anaenda kukutengeneza. Wanaume wana tamaa, wanaume wana roho ngumu, wanaume wana vitu vingi. Anaenda kukuroga wewe kwa mganga, kaacha wanawake wote. Ndugu yangu umependwa.
Yaani umependwa, yani ikibidi kama una mganga mkweli muelekeze mume wako aende akakuroge vizuri utulie. Umenielewa eh?
Wewe mwenyewe umwagize kwamba mume wangu nenda.
Wewe mwambie mume wangu mimi nakuongezea hela hapa, tafuta mganga mkweli uko sehemu fulani, nimesikia kuna chimbo, nenda kanitengeneze. Kwa sababu wewe tayari hapo umependwa, afu sasa hivi wanaume wa kupenda kweli hamna. Wanaume walobaki wote malupelupe, macho yako juu juu. Wanaume wakirudi nyumbani kama nilivyosema wamechoka. Wanaume hawaelewi furaha za ndoa sasa hivi zinalindwa nje ya ndoa. Yaani mtu yuko ndani ya ndoa lakini furaha yake anaipata nje ya ndoa. Ndoa furaha ya ndoa ya ndani ya ndoa, watu wanaishi wana furaha lakini furaha zao wanazipata huko nje.
Furaha ya ndoa inalindwa nje ya ndoa.
Yaani mtu ana ndoa yake lakini furaha na amani anaipata nje. Ile yule mtu wa nje ndo anasapoti hii ndoa ina survive, hii ndoa inasogea kwa sababu ya mtu wa nje. Mahusiano ya ndani yashakufa. Watu wanaishi kimazoea, watu hawaishi kwa mapenzi, hakuna mahaba, hakuna kitu chochote. Sijui umenielewa? Kwa hiyo yeye kama amependwa, ndugu yangu apendeke, yani huku kwa moto. Sijui umenielewa? Mtu mpaka anachekeshwa na mchepuko, anakuja nyumbani kwake anatamani amsimulie mke wake au mume wake. Yaani anacheka cheka tu, anatamani amwambie vipi?
Hatari.
Kitu gani? Au utakuta mtu unamsemesha mume wako, mtu anakurupuka anamwambia tu kawaida, mume wangu yuko bize kwenye simu anacheka cheka, kumbe limetoka kuchekeshwa toka huko.
Toka huko mambo.
Anakuja kushtuka anaitika kama chizi. Ha, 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 nini? Nini kitu gani? Kumbe vile tayari ana furaha imepitiliza, kaipata nje kwa mchepuko, anatamani pale amsimulie mke wake jinsi ilo tukio jinsi lilivyo. Ndio ujue sasa hivi ndoa nyingi sana zimetawaliwa na michepuko ya nje na wanawake wa nje na wanaume wa nje. Mtu anapitia furaha au mtu anaweza akauziwa huko nje na mchepuko wake, anatamani ataje kukaa chini na mke wake amsimulie, wasimuliane kwanza. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ifike stage jamani, kama unaweza kumtengeneza mtu wako ili mambo yao yasiwepo, mtengeneze. Maradhi yapo. Unaweza ukafanya vile vitu kwa amani, kwa upendo, unaona bora niende kule nitapata amani, nitaupata upendo, ili nikija humu ndani kwangu nilale nitulie, ni relax. Lakini unajitafutia maradhi. Wewe unampenda yule kule, yule kule anampenda mtu wake, msululu unakuwa ni mkubwa. Maradhi yapo, huu ugonjwa upo jamani. Huu ugonjwa alama zake sio vidotidoti kwenye nyayo kama mlivyoambiwa. Kuna watu wako soft hawana vidotidoti kwenye nyayo, lakini waya maradhi wanayo na wanatamba nao na wanakunywa dawa zao na wanaambukiza watu kwa makusudi. Mimi napata message nyingi kwangu. Message zinakuja nyingi sana, watu wameambukiza matatizo, wameambukizwa maradhi. Ukimuona mtu umzanii. Kwa hiyo usifanye hivyo kwa sifa ukaona kama nini, kama unamkomoa mtu, mtaacha watoto bado wadogo, afu hakuna ndugu sasa hivi wa kuangalia watoto zenu. Ndugu anakupenda ukiwa unapumua. Kama mimi Lulu White naongea watoto wangu nawatimizia mahitaji yangu kama hivi, akinipigia simu ndugu sijakula leo, nitatuma 12,000 atakupenda. Lakini ukienda kuzikwa tu ukirudi hakuna ndugu atataka mtoto wako. Hakuna ndugu atakaye, yani ndio ushamalizana naye. Sana sana wanawaza zile mali zilizoachwa wagawane basi watese watoto. Tulieni jamani. Kama vipi kuacha hayo yote, mje vilingeni, mje kuloga, kila mtu apambane na hali yake. Sijui tunaelewana mdogo wangu?
Tumalize hapo bwana. Wale sasa ambao walikuwa wanamnyoshea Zuchu mkono bwana kwamba inawezekana amemtengeneza Diamond mtoto wa Kizanzibari huyu, kwamba ndio maana purukushani zinatokea hili lile, lakini yupo tu. Yule yuko sawa kama amemloga kwa upendo.
Kama kamroga kwa upendo, kwa mapenzi. Kurogana imo mbona poa? Mimi mwenyewe mume wangu bwana namwambia kila siku anitengeneze kwa wazee wangu. Kwa sababu mimi mwenyewe nina kero zangu na karaha zangu ili nisimkere.
Aende. Kuna muda anaenda peke yake, anaenda kueleza wazee.
Aende tu awaelezea niloge basi, si poa jamani, tubaki na amani na watoto. Kwani kuna ubaya? Kwa hiyo ndugu yangu, kama wewe umerogwa, mi naona pambe tu, naona freshi, lakini naamini hujarogwa, mnapendana wenyewe. Labda wanaowaroga nyinyi wale wanaowapiga mifarakano. Lakini kwa wale wenyewe wamependana wenyewe. Mi naona Zuchu kampenda mwenyewe Diamond, Diamond ndo kafa kaoza, haelewi, hataki hata kusikia. Ndo maana kawaacha wote kamfuata yeye. Namba yake hii inaitwa namba tasa, igawanyiki.
Mmoja. Umesema Diamond bwana ni mtu mkubwa sana na amekuja kucomment na kuonyesha heshima kwa mtu wa kawaida Lulu White ambaye ana jina la kawaida tu. Neno lolote kwake ambalo kwa kitu alichokifanya. Kuna mamia ya watu ambao wanamfahamu Diamond, maelfu na mamilioni, lakini amekuja kwa Lulu White na kusema dada wa
Alafu cha kwanza pia hivi, unajua yule nimesoma naye shule moja, eh? Tumesoma shule moja. Yaani mimi sijajua yeye kamaliza mwaka gani, mimi nimemaliza 2004.
shule ya msingi.
Lakini walimu walionifundisha mimi ndio walimu waliomfundisha yeye shule ya msingi, inaitwa Tandale Magharibi au Banda la Kuku. Umenielewa eh? Kwa hiyo yani kuna vitu vingi sana kwenye moyo wangu. Yaani nimevibeba ambavyo natamani hata nilie.
Ni matamanio yako kukutana naye ana kwa ana.
Kama vipi sina nikutane naye tu fresh.
Yes, unajua mzungu.
Kuna mtu anakataa.
Ukutane na tajiri.
Yaani kama vipi mimi nikutane naye kwanza ili anione furaha yangu jinsi ilivyo. Maana hapa nina furaha mpaka jamani, yani nasikia kulia kwenye moyo wangu. Ile ni kubwa kwangu. Yani nimeenda kuitengenezea bango na ninaifanya shughuli. Bango litaingia hapa.
Na vijola vinaandaliwa.
Vijana vinakuja viko njiani. Mi tajiri akitaka tuonane naye tuonane tu, yani hata ule mkono wake mimi akinipa kanibariki. Yaani akinipa mkono tu ami kanibariki baraka kama zote. Sio tunaelewana kipande hicho?
Sawa, nakuelewa.
Hamna shida ndugu yangu, twende kazi.
Sawa, right. Tumeongea sana huko ndugu yangu. Niliona pia ulipata mitihani bwana, na lakini kwanza kabla ya sijaenda huko ulikuwa na mdogo wako ambao ulitupostia kumuonyesha hali anayopitia, japo sio hali nzuri, lakini mwenyewe umekuwa na furaha. Kuna muda unacheka kabisa, unacheka kama mazuri, lakini kumbe sio mazuri. Lakini pia vijana ambao wanaendana na mdogo wako ambaye situation anapitia wamekupiga tukio bwana, na hatimaye simu yako lakini umeipata. Umezungumza kitu na kutoa somo kwa vijana kupitia situation ya mdogo wako, maisha aliyoyapitia mpaka sasa hivi unavyompambania, na vijana ambao wanaingia kwenye maisha yale ambao walikusababishia matatizo ya kukuibia simu yako.
Yaani kwanza cha kwanza mdogo wangu kanipitisha vipengele vingi, yani kumzungumziaga mdogo wangu na kuaga mara nyingi nakuwa nashindwa kwa sababu yani kuna vitu vinakuwa vinaniuma. Umeelewa? Yaani sijui nikwambieje. Kuna vitu vinaniuma kwa sababu mimi ndo baba, mimi ndo mama, sina mtu wa kusema labda nimsusie yani. Unamsusaje mtu? Hata mimi namsia hata mtu yoyote kama ana ndugu yake anafanya vituko kama hivyo, kwa sababu kwenye familia hawezi kukosa mlaunga, mvuta unga hawezi kukosa. Kwenye familia zetu hawezi kukosa mvuta bangi. Kwenye familia zetu hawezi kukosa mlevi aloshindikana. Utakuta familia mtu zimeendelea wana hela, lakini wanakuwa na watu kama hao wanatia aibu. Kwa hiyo yule mtu nyie msimsuse. Kuna sehemu zipo ambavyo yule mtu unaweza ukaenda ukampeleka akawa sawa na akawa vizuri. Mimi wakati nampeleka mdogo wangu sikujua kama atakuja kuwa vile. Umenielewa? Ndio maana hapa nalia kwa uchungu kwa sababu sikujua vituko alivyokuwa wananifanyia hapa mtaani. Mimi sikujua, sikufichi. Lakini nampeleka mpaka anabadilika na kwa vile namshukuru Mungu. Alikuwa anaelekea kubaya. Ndio maana kama umebarikiwa kipato kidogo, mimi sina kikubwa. Ndio maana unaona hata Mungu ananinyoshea, unaona comment kubwa kubwa za mastar, star kama Diamond, sio za mastar, star kama Diamond. Anakuja kucomment kwangu, Mungu ananinyoshea mambo yangu. Mimi sina uchoyo. Umenielewa? Sisi wenye nafsi kama hizo huaga tunanyoshea watu. Hela sipigi nazo picha. Mimi nimepewa hela nisaidie wadogo zangu, ndugu zangu, sio nyingi, ni kidogo. Ndio unaviona nimemchukua nimempeleka soba na ninalipa kila mwezi.
Kila mwezi unapata.
Sijawahi kuchangiwa na mtu yoyote.
Pole.
Sijawahi kuchangiwa na mtu yoyote.
Pole Daru. Daru pole. Daru pole bwana, mdogo wako Mwenyezi Mungu atamsaidia na atapita.
Najua atamsaidia na mpaka dakika hii atamsaidia na kashamsaidia.
Pole Daru.
Kwa sababu siwezi kumwacha. Hata mama yake angekuwepo asingekubali kumwacha. Siwezi kumwacha. Hata mama yake angekuwepo asingekubali kumwacha. Yule mtoto kanipitisha sehemu ngumu sana. Lakini nikasema nitavuka. Na ni kweli nimevuka. Na atakuja atasimama. Atasimama kama baba, atasimama kama mjomba, atasimama kama binadamu wa kawaida kwenye maisha yake. Yaani ili jaribu tu katika mambo ya ukuaji limepita. Na ndio maana hata wale vijana walivyonifanyia ili tukio, nikapata picha mdogo wangu. Mdogo wangu sawa angekuwa ndo kaiba afu kapigwa kafa.
Fanya vile.
Yaani mimi ningeumiaje? Kwa hiyo mimi hata kama nikifanya tukio kama hilo sitopata faida yoyote.
Wale vijana ukawasamehe, ukawaacha waende.
Nikawasamea na nauli nikawapa 30,000 30,000.
Ukawapa na nauli.
Na nauli nikawapa 30,000 30,000. Na nikawasamee. Hiyo ndio roho yangu mimi, sio wale vijana. Mimi nakosewa na watu wengi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.